6. Kwa hiyo tunaweza tukaanza sasa. Kikao cha majadiliano ya neno la Mungu kinaanza sasa. Kwa hiyo nataka tuchukue muda huu. Yes, nimefurahi kuwaona. Nimefurahi kuwaona sana sana sana. Nataka tuchukue muda huu tumshukuru Mungu kwa sababu ya kazi ambayo amekuwa akifanya tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya 19, non-stop, bila kushindwa, bila kuchoka, na tumekuwa tukiendelea. Wengi wamekuwa wakibarikiwa na mafundisho haya. Kwa hiyo naomba tupate muda wa kumshukuru Mungu. Ninaomba hapo ulipo pia umshukuru Mungu na hem tamka neno kwa ajili ya ibada ya leo, session ya leo, kwa sababu I believe ibada halisi ni doctrine. Ibada halisi ni fundisho. Utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ibada halisi ni fundisho. Yaani kama hakuna fundisho halisi, ibada halisi hamna. Kwa hiyo naomba tumuombe Mungu kwa ajili ya session ya leo. Karibu sana Esther Jora, Mungu akubariki, nimefurahi kuona. Tumuombe Mungu kwa ajili ya session ya leo na tuamini ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa nguvu sana ndani yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Upendo wako ndio unaotukusanya kutoka pande zote kwa ajili ya kujifunza. Ninaamini ya kwamba kila mtu ambaye amekuja kutazama au atatazama baadaye video hii au atasikiliza kwa njia nyingine yoyote, neema yako iko juu yake kwa ajili ya kuelewa maandiko na kupata tafsiri iliyo halisi sana kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu umetupa nguvu ya kunena yale ambayo umefanya kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Ukafanya ukadhihirisha kupitia maandiko mbalimbali kwa Musa na manabii wote, katika jina la Yesu. Na hata leo tunajua kwamba unaenda kufanya kitu kikubwa zaidi kwa utukufu wa jina lako. Tunajua kwamba yale yote yaliyofunuliwa katika maandiko ni halisi kwa ajili yetu. Amen. Naomba uchukue nafasi hii sasa kuchukua notebook yako. If you have a place to write, hakikisha unaandika mambo machache ambayo tutakuwa tunaenda kujifunza leo. Tumekuwa tukijibu swali ambalo ndugu yetu Lutiko alikuwa ameuliza ya kuhusu mwamini na kutenda dhambi. Tukaweka ground moja ya kwamba a saint can sin. Actually, mwamini anaweza akatenda dhambi. Hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakubaliani nacho, lakini it is possible. It is possible kwa sababu nyingi ambazo maandiko yameweka. Yeah, it is possible kwa sababu nyingi sana. Lakini mwamini akitenda dhambi hapotezi uamini, kwa sababu hakuamini kwa sababu alifanya vizuri. Aliamini kwa sababu Kristo alifanya vizuri. Kwa yeye akikosea au akifanya dhambi, hatuwezi kubadilisha jina lake. Ni kama vile huwezi kuwa umetoka kwenye kuamini baada ya kukosea, kwa sababu hukupatia chochote kwa habari ya matendo ili uwe mwamini. Ulichokifanya ni kwamba ulisikia habari njema ya Yesu Kristo, ukasikia kazi aliyoifanya msalabani kwa ajili yako. Ulipoamini, kitendo chako cha kuamini kazi ya Yesu Kristo, hiyo ndio inaitwa toba. Maana yake uligeukia kazi ya msalaba, uligeukia kazi ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ulipogeukia ukapewa kinachoitwa ondoleo la dhambi au kufutiwa dhambi, ambayo tumekuwa tukijifunza vizuri sana, au kuepushwa na maovu au matokeo mabaya ya dhambi, na kupata masamaha ya dhambi. Paulo anaita masamaha ya dhambi, na kuhesabiwa haki. Haya yote ni matokeo ya kazi aliyofanya Yesu Kristo. Ndio maana wokovu sio kazi ya mwanadamu. Paulo anaambia Waefeso, ili mtu yeyote asijisifu. Shemeji hawezi kujisifu kwamba amestahili kuokoka. No, mimi nimepokea kazi. Wokovu ni matokeo ya kazi ya Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo angeacha kwenda msalabani, angeacha kufa na kufufuka, kusingekuwepo na wokovu. Kwa hiyo sio kazi yangu. Kwa wokovu sio kazi yangu, sio kazi yako. Wokovu ni kazi ya Yesu Kristo. Yona anasema kwenye hii Yona 2 mstari ule wa mwisho anasema wokovu hutoka kwa Bwana. Salvation belongs to the Lord. Kwenye version ya Amplified anasema salvation and deliverance belong to the Lord. Does not belong to a man. Ndio maana hakuna mwanadamu atakayejimwambafai au atakayejisifu au atakayejitutumua kwa habari ya wokovu. No, it's by grace alone. Tusema by grace maana yake nobody deserved. Hakuna mtu aliyestahili. Ndio maana maandiko yanasema wazi, wote wametenda dhambi, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio maana mbele yake anasema wanahesabiwa haki bure. Bure maana yake nobody paid a coin, nobody tried. Hakuna mtu aliyejitahidi ili ahesabiwe haki. Ilikuwa ni kazi ya kupokea tu alichokifanya Yesu. Mwanadamu yeyote hawezi kujisifu mbele ya Mungu kwamba amestahili. Hiyo ni kuipa heshima kazi ya msalaba, which is kwenye kizazi chetu tunaipotezea sana kazi ya msalaba kwa kuhubiri vitu vingine kwa nguvu sana na kwa msisitizo mkubwa kuliko kazi ya msalaba. Yet watu wengi wanaishi kwenye struggle ya kujitahidi kumpendeza Mungu, ndio maana wanaangukia zaidi kwenye dhambi. Ngoja niseme vizuri, watu wengi wanajitahidi kumpendeza Mungu kwa jitihada zao, ndio maana wanaingia kwenye dhambi. Kwa jana tuliangalia chanzo cha kwanza cha watu au waamini kutenda dhambi, tukasema ni uchanga. Na tukasema dawa ya uchanga ni mafundisho yanayomfunua Kristo, yafundishwe kwa uhakika, kwa muda mrefu, kwa namna zote. Kazi hiyo ndio kazi ambayo anatakiwa kufanya mtu yeyote mwenye cheo anachoitwa mtume, anayeitwa nabii, anayeitwa nani tena, anayeitwa mwinjilisti, anayeitwa mwalimu, mchungaji na mwalimu. Hiyo ni kazi ambayo anatakiwa kufanya kwa nguvu sana. Anatakiwa kufanya kutoa injili itakayomfunua Kristo. Maandiko anasema kwa kumjua sana, sio kidogo, kwa kumjua sana mwana wa Mungu, ili tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Ili tukitaka kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo, inabidi tufundishwe sana habari za mwana wa Mungu, sio habari za sadaka. Kujua sadaka ni jambo zuri, lakini hilo kujua habari za sadaka haikusaidii kumjua Kristo. Sio habari za ujasiriamali. Kujua ujasiriamali ni jambo zuri sana, lakini haikusaidii kumjua Kristo. Kwa kumjua Kristo ni kwa mafunuo pekee ni mafundisho pekee yanayomfunua Kristo mwana wa Mungu. Kazi aliyoifanya ndio inampa Mkristo boldness na ushindi kutoka kwenye na kutembea katika ushindi. Sio kupata ushindi dhidi ya dhambi, kutembea katika ushindi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake tayari kuna ushindi kwa sababu ya kazi ya msalaba. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaangalia leo sababu ya pili kwa nini wanaangukia kwenye dhambi au wanaangukia kutenda matendo ya dhambi. Kwa hiyo ni kwa sababu watu wengi wana hangover, ngoja niseme kwa lugha ya mtaa, wana hangover za sheria. Wana hangover za sheria. Yaani mtu ameokoka lakini anajitahidi kufanya mambo ili Mungu ampende au ampendeze Mungu. Maana yake anasahau kazi ya msalaba, alafu anajitahidi ili ampendeze Mungu. Kwa hiyo ile hangover inamdraw down, inamvuta tena. Unajua kwa nini hangover ya sheria inawafanya watu wengi watende dhambi? Ni kwa sababu unapojitahidi unaogopa kukosea. Ile hofu ya kukosea ndio inakufanya ukosee zaidi. Narudia tena, ile hofu ya kukosea ndio inafanya watu wengi wakosee zaidi. Ndio maana Paulo alipokuwa anafundisha kwa Warumi, aliwahakikisha anatoa kwenye uhuru wa sheria. Wasihisi kwa namna yoyote ya kwamba chochote wanachokifanya, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kutotenda maovu, iwe ni kufanya chochote, sio kwa ajili ya kumfanya Mungu awapende. Narudia tena, aliwatoa kwenye mazingira ambayo wana uhuru. Unajua watu wengi tunafikiri, mara nyingi tunafikiri kama watumishi wa Mungu, tukifundisha zaidi juu ya jehanamu tunawasaidia watu kuwa watakatifu. Lakini actually tunawafanya hao watu waanze kuingia kwenye hofu ambayo ile hofu yenyewe ina adhabu. Tayari kwenye kujitahidi kumpendeza Mungu chini ya hofu wanamkosea Mungu zaidi. Kama unaogopa kukosea, mara nyingi ndio una uwezekano mkubwa wa kukosea. Unapojitahidi kumpendeza Mungu kwa jitihada zako, ndipo unapokosea zaidi. Unapokosea zaidi, matokeo yake unatengeneza chain ya kukosea zaidi. Unakosea hivi, unahukumiwa. Ukishahukumiwa, kwenye ile hukumu unakosea zaidi. Kwa hiyo mtu anaanza kuishi kwenye chain ya makosa. Chain ya makosa. Kwa anafanya hili, akikosea, anaumia, alafu anahisi Mungu amemwacha, Mungu ameondoka, atakosa mbingu. Anaanza kufanya mambo ambayo yenyewe pia ni maovu, akijua ni mema. Kwa mfano, Kuna mtu amefanya uzinzi. Alipofanya uzinzi na huyu mtu ameokoka au ni mwamini. Baada ya hapo kinachotokea anajua sasa hapo nifanyeje? Nifanyeje, nimekosea. Anachukua sadaka. Anaenda mbele za Mungu, anashika ile sadaka akiamini ya kwamba akiongea na Mungu, Mungu hawezi kumsikia. Mungu, najiungamanisha na hii sadaka, naomba hii sadaka inene. Wakati baba alikuwa anamsubiri aongee na mwanae, mwanawe anaweka kitu katikati cha kuongea na yeye na Mungu. Anaweka sadaka ili msaidie kuongea na Mungu. Wakati Mungu anatamani kuongea na mwana siku zote. Sasa Wakristo wanaoishi kwenye matendo ya sheria ambao ni wana wa Mungu huwa wanakosea zaidi. Nitakupa demonstration na mistari ya kutosha. Paulo ameonyesha sehemu nyingi sana. Lakini cha kwanza nataka ikae akilini mwako wakati tuna solve hili ya kwamba hautakiwi kujitahidi kutenda mema ili Mungu akupende. Hiyo ni kazi ya msalaba, au ili Mungu akuhesabie haki au Mungu akubariki. Hayo yanakusababisha mtu utende zaidi maovu, utende mabaya, uanguke kwenye dhambi zaidi. Kwa badala ya kufurahia alichokifanya Mungu ndani yako, unaanza kutafuta kumfurahisha Mungu kwa matendo yako badala ya kufanya kama mwana anayependwa. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe baadhi ya mambo ya muhimu sana leo ambayo nitatumia demonstration kadhaa za maandiko na mifano ambayo Yesu aliwahi kutoa, alafu tutaona kitu cha kufanya. Haleluya. Nitasoma habari ambazo tumezoea kuita mwana mpotevu. Nitademonstrate kwenye habari hii ambayo anasema mwana mpotevu. Yes, mimi sitaki mwana mpotevu kwa sababu wote walikuwa wamepotea. Kwa hiyo hakuna mwana ambaye amepatia pale. Luka 15. Kama unaandika, andika Luka 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka 32. Leo ngoja tupitie hii habari tu demonstrate maisha ya Wakristo wengi, kwa nini wanakosea zaidi. Habari hizi wanaitaga habari za mwana mpotevu, lakini wote walikuwa wamepotea. Nitakuonyesha kwamba wote walikuwa wamepotea, ila mmoja alipotelea nyumbani, mwingine akapotelea mbali na nyumbani. Huu ni mfano wa maisha ya watu. Angalia, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Tunaelewa vizuri story. Akatapanya mali zake huko na maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja katika nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Angalia anavyojiweka. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi. Angalia, kwanza baba hakumjibu chochote, mbali na kwamba alionyesha hayo maelezo yote. Maadamu amefika nyumbani, baba akafanya jambo la ajabu sana. Akasema, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Habari za mwana wa kwanza zimeisha hapo. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, naye alikuwa akija na kuikaribia nyumba. Alisikia sauti ya nyimbo na machezo, akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake, tazama, akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja yule mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yule ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Ngoja nikwambie mambo kadhaa hapa. Hii habari ni wana wawili. Nitakwambia jinsi walivyopotea. Mwana wa kwanza alitaka sehemu ya urithi kutoka kwa baba yake. Kwa alipotaka sehemu ya urithi, akagaiwa, akaondoka. Alipoenda akafanya mismanagement ya vitu ambavyo babake amempa. Huu ni mfano ambao Yesu alikuwa anatoa. Alipofanya mismanagement ya vitu ambavyo baba yake amempa, akawa akijilisha na akalisha, akaenda akutana na mwenyeji wa nchi ambayo alienda, akampeleka kwa nguruwe. Unajua ukitamka nguruwe kwa Wayahudi ulikuwa unatamka kitu najis. Maana yake ameingia kwenye unajisi, amepotea kabisa. Na baada ya hapo akafikiria mwenyewe akasema, ala, mimi tu ni mwana, lakini tayari babangu, wafanyakazi wa babangu wana enjoy maisha kuliko mimi, hawali vitu vya nguruwe. Lakini alipofikiri hivyo moyoni mwake, akakubali arudi kwa baba yake. Aliporudi kwa baba yake, akaenda kwa mentality kama tulionayo wengi ya kwamba Mungu anakusikia. Mungu hana uhusiano wote na wenye dhambi, kama ambapo huyu ametoka kabisa kwenye maisha ya dhambi, alafu anakuja kwa babake anamwambia nisamee, nimekosea. Babake hakujali. Kiu yake ilikuwa ni mtoto arudi nyumbani. Kwa alichokuwa anakifanya ni kumkimbilia mwanae, alafu akambusubusu sana. Alafu cha ajabu akampa priority privilege zote. Akamvalisha nguo nzuri, akamvalisha pete, akamvalisha viatu. Baada ya hapo akafanya na sherehe. Wow. What a loving father. Baada ya hapo akafanya na sherehe kubwa sana. Kusema fanya sherehe kubwa sana, yule ndugu yake alikuwa ameenda kufanya kazi kama kawaida. Anakaa nyumbani siku zote kwa baba. Lakini aliporudi akasikia sauti ya machezo, watu wanafanya sherehe, party time. What's happening? How can you throw a party wakati siko nyumbani? Unawekaje sherehe kubwa wakati mimi mwana mwenyewe siko nyumbani? Alipokuja pale, mfanyakazi akamwambia, baba yako ameweka sherehe hapo kwa ajili ya ndugu yako huyu ambaye alikuwa amepotea. Kwa akashangaa sasa, sasa baba yangu umemchinjia yule kijana, yule ndugu ambaye alikuwa amechukua vitu vyako. Yes. Akamwambia, mbona hunichinjii mimi wakati mimi siku zote niko hapa nyumbani? Baba akawa anamshangaa ya kwamba vitu vyote hivi ni vyako. Vitu vyote hivi ni vyako. Na by the way, ndugu yako alikuwa amepotea na amerudi. Nilichokifanya ni kwamba nimesherehekea kurudi kwake. Let me tell you, hii ni parable. Parable hii maana yake nini? Inaonyesha maisha ya watu wa aina mbili. Mmoja ambaye alikuwa hajitambui kama mwana, yuko nyumbani, anaitwa mwana, amepewa nafasi ya heshima lakini haichukui. Vyote alivyonavyo baba ni vya kwake. Kwa lugha rahisi, bado yuko kwa baba lakini anafanya kazi ili amfurahishe baba yake. Ndio maana nikasema tangu mwanzo, sisi kama wana wa Mungu hatufanyi vitu ili kumfanya Mungu atusherekee, atufurahie. No, Mungu alishatufurahia. Kwa huyu mwana aliyekuwa amebaki nyumbani, naye alikuwa amepotea, lakini amepotelea nyumbani. Badala ya kuishi kama mwana, alikuwa anaishi kama mtumwa. Watumwa wanafanya kazi ili wapate mishahara, ili wafurahishe boss. Lakini huyu mwana naye alikuwa anafanya kazi ili amfurahishe baba, wakati baba alikuwa amemfurahishwa na kuwa mwana. Sasa anashangaa haenjoy benefits za kuwa mwana, anajitahidi. Kule kujitahidi kufanya matendo mema ili kumfurahisha baba, wakati baba tayari anamfurahia kwa sababu ni mwana, ikamfanya aingiwe na guilt, na jealous. Akaanza kuingiwa na chuki. Mbona unawabariki wengine vizuri? Mbona wengine kama vile wameokoka tu juzi, lakini wanaenjoy maisha ya Ukristo, lakini mbona mimi najitahidi kukupendeza Mungu? Huo ni mfano wa baba mwema, ambaye baba mwema tunajua siku zote ni Mungu. Sasa watu wengi leo wanapojitahidi kumpendeza Mungu kwa jitihada zao, badala ya kupokea upendo wa Mungu, wanajikuta wanamkosea Mungu zaidi. Wanajikuta wanaingia kwenye mtego. Na maandiko yanaweka wazi kabisa. Huu mtego ndio unaosumbua watu wengi leo. Huu mtego ndio unaowatesa watu wengi. Ni kama tu huyu mwana yuko nyumbani, yule mwingine kaja, alikuwa amepotea, alipokuja, imagine, naye alitaka afanye jitihada ili baba amkubali. Nikifika huko nitasema 1, 2, 3, 4, 5. Sikiliza, Mungu hajali sana unasemaje mbele yako, anajali sana anasemaje juu yako. Ndio maana alipomwona alimkimbilia. Imagine, ametoka kwenye dhambi, ametoka kwenye anasa, ametoka kwenye uharibifu. Imagine, pengine alikuwa ananuka harufu ya nguruwe, pengine alikuwa ananuka harufu ya uchafu aliyokula, pengine alikuwa mavazi yamechanika, lakini alipomwona akakimbia. Maandiko yanasema pale mwana huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo maana yake ni kwamba Mungu anatukubali kwa sababu ya kile alichokifanya Yesu Kristo. Ndio maana anasema amefufuka, amekufa. Ndugu yako alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Hiyo ni picha ya kuzaliwa ndani ya Yesu Kristo. Kuzaliwa ndani ya Kristo ni matokeo ya nini? Sio kuwa mwanadamu, lakini ni pale ambapo unaamini mauti ya Yesu Kristo na kazi ya mauti yake ambayo ni kuhesabia wewe haki. Alipokuja Baba akamrudisha kwenye nafasi ya kuhesabiwa haki, nafasi ya kupata benefits zote za ufalme wa Mungu. Akafanyika kama mtoto wa mfalme, akavalishwa na vazi la kifalme, akapewa na muhuri, identity ya Baba. Ndio maana tuna identity ya Baba. Yohana anasema kama alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Na leo tutaangalia kidogo jinsi Yohana anavyotufundisha haya mambo. Waraka wa kwanza Yohana, taangalia jinsi ambapo hofu na jitihada zinamfanya mtu aingie kwenye dhambi zaidi badala ya kutembea katika upendo wa Mungu. Guilt consciousness bring more sin than love consciousness. Actually, mtu mwenye hofu hutenda dhambi zaidi kuliko mtu mwenye upendo wa Mungu. Mtu mwenye mawazo ya dhambi dhambi hufanya dhambi nyingi zaidi kuliko mtu ambaye ana mawazo ya upendo wa Mungu. Mtu anayewaza juu ya kile ambacho Mungu amekifanya hutembea katika uaminifu na upendo wa Mungu zaidi na hudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu wengine na kushinda dhambi kuliko mtu ambaye anajitahidi. Ndio maana naambiaga Wakristo, hakuna swali baya, swali bovu kwa Mkristo kuanza kuuliza maswali kama hii nikitenda hii ni dhambi, nikifanya hii sio dhambi. Kanuni inayoongoza maisha ya Mkristo ni upendo wa Mungu ulioko ndani yao, sio kwamba ni dhambi au si dhambi, kwa sababu list ya dhambi huwezi kuzijua zote. Huwezi kujijua zote. Ndio maana kutembea kwa upendo ni nguvu, na kutembea kwa upendo ni tunajifunza kwa Baba yetu, kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Kwa pattern ya upendo ni free gift. Mungu ametupa pattern ya upendo ambayo tunaweza kuendana nayo na sisi tukawapenda ndugu na marafiki na jamaa na waamini na watu wengine wote. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 Mstari wa 15. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 15. Nitasoma mpaka mstari wa 19. Nitasoma mstari wa 10 mpaka 19. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 15. Kila akiria kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake. Umesikia hiyo? Mungu hukaa ndani yake. Anasema hivi: nasi tumelifahamu pendo. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi. Tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Angalia, tumelifahamu pendo na kuliamini. Nini? Pendo alilonalo Mungu kwetu. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa ukae kwenye nini? Katika pendo, kwa sababu ndani ya pendo ndo ndani ya Mungu. Na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa. Pendo limekamilishwaje? Kwa Mungu kuja kukaa ndani yako, kwa Mungu kuja kukaa ndani yetu. Kwa alama ya kwamba Mungu anatupenda ni kwamba hakutaka kutuokoa tu tukasema tumeokoka na hasira yake, lakini yeye mwenyewe akafanya makao ndani yetu. Hii ndio maana ya upendo. Maana yake amevuka barriers zote. Ametukubali kabla hatujajua kama tunakubaliwa. Kama mwana yule alipokimbia kwa baba yake, kabla hajasema baba nimekosa juu ya mbingu, kabla hajasema amen, baba amemwahi, amemhug, amembusu, amempokea. Anaongea, baba nimekosa juu ya mbingu. Ah, dogo tulia. Lete ng'ombe, lete nguo, lete viatu. Hivyo huo ndio moyo halisi wa Mungu. Mkristo asipojua huu moyo atateseka sana. Na matokeo yake kwa jitihada zake za kutafuta upendo wa Mungu anaingia kwenye vimeo zaidi, vimeo vingi zaidi. Anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri siku ya hukumu. Kwa nini unakuwa na ujasiri siku ya hukumu? Kwa sababu sio kwa sababu ya matendo yako uliyofanya, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Huo ndio unaokupa ujasiri. Kwa nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kuto kupotea na kuwa na uzima wa milele ni matokeo ya kumwamini Yesu Kristo aliyetolewa sawasawa na Warumi 4:25, aliyetolewa kwa ajili ya dhambi zetu au maovu yetu na kufufuliwa kwa ajili ya sisi kuhesabiwa haki. Kwa anasema katika pendo hamna hofu. Anasema ili tuwe na ujasiri siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Yaani hapa nilivyo sasa hivi, kama yeye alivyo ndivyo nilivyo. Kwa hiyo sijitahidi kufundisha neno la Mungu ili niepuke jehanamu ya moto, kwa sababu mimi nimeshaepuka jehanamu ya moto siku nyingi. Niliepuka jehanamu ya moto siku nilipomwamini Yesu Kristo. Kwa sababu yule aliyemwamini Yesu Kristo amepita kutoka hukumuni, ameingia uzimani. Wala hakuna siku nitaingia hukumuni. Hakuna siku Mungu atanihukumu. Kwa nini hata nihukumu? Kwa sababu ya kile nilichokiamini, ile kazi aliyoifanya Yesu. Kwa sisimami hukumuni. Ndio maana kuna baadhi ya beti za tenzi huwa siziimbi na zibadilisha. Kwa mfano, unaimba wimbo wa tenzi unasema nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Mimi naimbaga hivi, sitaitwa hukumuni kwa sababu tayari nina amani na Mungu. Kwa siwezi kuitwa hukumuni. Watakao hukumiwa ni wale waliokataa. Soma hiyo Yohana 3:16 kwenda chini. Anasema kwa sababu hawakuliamini jina la mwana wa Mungu wamekwisha kuhukumiwa. Kwa hukumu ya Mungu iko settled, iko hata leo. Iko kwa watu gani? Waliokataa kumwamini Yesu Kristo. And I am a believer, ndio maana naitwa mwamini. Mwamini ni mtu aliyeamini. A believer is someone who has believed. So a non-believer has consequences already. Hahitaji kuitwa majina. Fulani fulani nenda kushoto, fulani fulani nenda kulia. Huyo mtu tayari anaye hukumu, anatembea naye kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa Mungu pekee. Hakuamini kile ambacho personality ya Yesu imefanya.
Kuja kwake, kufa na kufufuka kwake, hakuamini. Kwa kama hakuamini kazi aliyofanya Yesu, yule amehukumiwa. Lakini mwana wa Mungu asiyeelewa hivi, mwamini asiyeelewa hivi, anapoingia kwenye jitihada za kumpendeza Mungu huwa anakosea zaidi. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi wanaanguka pua kwa sababu ya fungu la kumi. Let me just say it. Sio vibaya mtu kutoa fungu la kumi, no. Hata ukitoa fungu la 20, la 40, la 80, it's okay. Lakini watu wengi zaidi wanaanguka kwenye mtego. Kwa sababu imagine mtu amepewa mshahara, akalipa kodi, akatoa fungu la kumi akalipa kodi, alafu kodi yote, hela yote ikaishia kwenye kodi, akabakiza fungu la kumi. Jioni imefika Jumatano, hajafika Jumapili apeleke sadaka kanisani. Jumatano hiyo analala njaa. Alhamisi analala njaa. Anasema wala nife wakati na hela huku ndani. Anachukua kwenye hicho kikumi, anaenda kula, anaenda gengeni anakula, au anaenda kununua vyakula, anapeleka nyumbani, anaanza kupika na kula. Let me tell you what will happen. Cha kwanza, mtu huyo atakuwa na hasira sana. Ana hasira na nini? Amemkosea Mungu. Kwa hiyo ana hasira kila anapoenda, anajua ashakosea. Matokeo yake hata kuiba anaweza kuiba. Kwa nini? Anajua sasa hivi sijapatanishwa na Mungu, ishachemsha. Kwa sababu amekula fungu la kumi, ametoa sehemu ya fungu la kumi, anaweza mtu huyo huyo kwa sababu anajua tayari uhusiano wake na Mungu umeshayumba, kwa sababu ulikuwa unaunganishwa na fungu la kumi, sio kazi ya Yesu Kristo. Mtu huyo anaweza akakasirika kwa sababu tayari anajua yuko nje ya geti, hayuko ndani, Mungu hayuko ndani yake, wala yeye hayuko ndani ya Mungu. Huyo mtu anaweza akaiba, anaweza akatukana, anaweza akafanya yote, na anakuwa na hasira kama yule mwana mwingine anayejitahidi. Akimkuta mtu ambaye anaenjoy maisha na ni Mkristo, anashangaa huyu anawezaje kufurahia maisha haya magumu? Kwa mtu akipokea 500 anaanza kupiga mahesabu, anasogeza 50 pembeni. Akinunuliwa chakula anawaza nitakalkulatije nipate fungu la kumi kwenye hii. Anaanza kuumwa kichwa, nifanyeje? How can I calculate? Matokeo yake akimkuta shemeji ni Mkristo lakini anacheka cheka tu. Maana mimi wanapenda sana kutabasamu. Watu wanasema anaanza kukasirika. Unajua wakati mwingine ukiwa na furaha sana katikati ya watu wenye huzuni wanakuchukia. Kwa ghafla Mkristo ana develop jealous, ana develop wivu, ana develop chuki. Wewe Mkristo gani? Mbona mimi nateseka? Anateseka kwa sababu uhusiano wake na Mungu unaunganishwa na vitu, sio Kristo. Jana juzi mtu mmoja aliniuliza, hivi wewe kwenye unashauri nini? Kwenye mshahara nitoe gross au net? Nitoe fungu la kumi la gross au net? Nisikilize vizuri. Kwa nini wanajiuliza hii swali? Kwa sababu anateseka. Anawaza, sasa jamani, mi naona ikitolewa gross mshahara wangu ni 500,000. Ikikatwa makato net inabaki 200,000, laki tatu, laki nne na 20,000. Nikitoma nitoe 42,000, naona maisha magumu. Angalia anavyoumia sasa. Kwa hiyo anaanza kuuliza, mtumishi, nitoe kwenye net au kwenye gross? Nikamwambia hilo mimi nimevuka. Hii ni falsafa yangu ambayo nimetoa kwenye maandiko kwa sababu ya upendo wa Mungu niliojifunza. Nikamwambia hivi, mimi ni mali ya Mungu, mimi mwenyewe. Nimenunuliwa, nimekubali kununuliwa. Mimi sio mali yangu mwenyewe. Mali iliyonunuliwa hairudishwi. Kama ilivyo ni kwenye receipt. Goods once sold cannot be returned. So I am sold unto God. Mimi 100% ni mali ya Mungu. Kwa hiyo vyote nilivyo navyo ni mali ya Mungu. Hata kama nimetoa fungu la 10, fungu la 20, akaja mtu mwenye shida, sisemi nimeshatoa fungu la 10, niache, niache. Hiyo inakuwa ni artificial relationship. Artificial relationship. Mahusiano ambayo yameunganishwa na vigezo na masharti haiwezi kuwa mahusiano mazuri. Imagine namwandikia mke wangu, ili uwe mke wangu inabidi kila siku nipikie chapati, kila siku nipikie mboga za majani, kila siku ukifanya haya ndio utakuwa mke wangu. What? Ni mke wangu hata asipofanya, sababu tayari ni ndoa. Na unajua Ukristo ni ndoa.
Ni ndoa kati yako na Mungu. Vigezo na masharti ni kwamba ulikubali kufunga ndoa siku ile ulipompokea Yesu Kristo. Ndio maana sehemu nyingi kwenye maandiko uhusiano wa Mungu na kanisa unafananishwa na bibi harusi na bwana harusi. So it is a relationship. Sasa ukiweka vigezo na masharti kwenye mahusiano haina maana, inakuwa ngumu. Ndio maana kwenye mahusiano utasikia mtu anapiga sasa huyu kweli ananipenda, mbona hajanipigia simu saa 7, hajanipigia saa 10, yaani mpaka vigezo viwepo ndo anaona kama yuko kwenye mahusiano. They are not relaxed. Wakristo wengi hawaja relax kwenye mahusiano yao na Mungu, wanajitahidi, wako kwenye jitihada binafsi, hawataki kupokea upendo na kufurahia upendo. Ndio maana Mungu kama mwamini ni vizuri sana akaelewa hili jambo. Ndio maana kanisa la kwanza msisitizo haukuwa fungu la 10. Msisitizo ulikuwa ni upendo wa Kristo, na watu walikuwa tayari kutoa hata mali zao zote. Mpaka Paulo alikuwa anasema hivi, watu hao mbali na kutoa vitu vyao walikuwa wanatoa mpaka nafsi zao. Wanatoa mpaka unawaambia mpunguzeni. Mimi nimefanya huduma Umasaini, sikuwahi kuwafundisha juu ya fungu la 10. Niliwafundisha tu upendo wa Kristo kwa nguvu. Wakati tunanunua vyombo hata sikuwaambia, nilikuja tu mjini nikawaambia wadau nataka tununue vyombo. Tukaanza kununua vyombo bila kuwashurutisha. Kuna mama mmoja ambaye hana income kubwa, akawa ananimind na mimi nataka nimtolee huyu Mungu. Unashangaa. Yaani unawezekana anatoa alicho nacho, hata nyumbani hamna kilichobaki. Mtu ambaye anajua income yake haiwezi kuwa kubwa anatoa 80,000. Maana yake inawezekana amebakiwa na 5,000. Unamwambia acha hii utumie mama, akasema hapana, huyu Mungu na mimi lazima nimtolee. No forces. Hakuna vitu vya kulazimisha. Sasa kama kanisani kwenu mna utaratibu ya kwamba kuna kutoa fungu la 10 na utaratibu ambao umekubaliana, just follow it. Lakini huo ni utaratibu wa kanisani kwenu, sio utaratibu wa Mungu. Utaratibu wa Mungu anakupenda bila masharti. Wakati ukujua kama umepotea akakufia. Wakati ukujua una dhambi kiasi gani hata ukuzaliwa akafa kwa ajili yako. Hicho ndo kigezo cha mahusiano yetu na Mungu, upendo. Ndio maana palipo na pendo hapana hukumu. Hapana hukumu kwa nini? Kwa sababu hakuna vigezo na masharti. Hakuna sheria, hakuna hangover ya sheria. I don't try. I love God. I work for him because I love. Mimi utumishi wangu haunihesabii haki mbele za Mungu. Utumishi wangu ni kwa sababu nina kipawa cha kutumika na napenda kutumika. Kwa hiyo hata nikiomba semi Mungu tazama mimi ni mtumishi wako, ninaomba unikumbuke, ninaomba unifanyie no, I don't use that. Kigezo cha wana wa Mungu ndicho ambacho kimenifanya kustahili mbele za Mungu, ndicho ambacho kigezo cha baraka zangu. So I am free. Kwa hata kesho nisipokuwa kwenye kipindi sitajisikia vibaya kwamba Mungu ameniona mbaya. Najua tu kwa sababu ya upendo nilionao kwenu, nasema hawa watu watakuwa leo wamekuja hawajanipata mtandaoni. Hiyo ndio kitu cha kwanza nitakachowaza. Leo nimemisi kumuona Dawson, nimemisi kumuona Beatrice, nimemisi kumuona fulani akinisikiliza, Florence mwinjilisti. I think of that. Lakini siwazi sasa Mungu utanipunguzia sehemu. No. Upendo ndio kigezo. Anasema hivi, perfect love cast out fear. The fear in many Christians is because they are not perfected in love. Wanajitahidi kugain upendo wa Mungu badala ya kupokea. Pokea upendo wa Mungu, uishi katika upendo wa Mungu. Utaishi maisha very smooth. Wakristo wengi leo wanaumwa vichwa, ndio maana wanakosea zaidi. You make more mistake when you are fearful. Imagine labda daktari unafanya operation na mtu lakini huna uhakika kama najua hiki kitu. Huna uhakika. Unajua utafanya nini? Unaweza ukakosea zaidi, utaweza ukaacha mkasi kwenye tumbo. Kwa nini? You are too much worried. Ile worry inakuondoa kuona kile ambacho ni halisi. Unajua hata ukiendesha gari wakati unaogopa unakosea zaidi. Nisikilize, hata ukiendesha gari wakati unaogopa, chance ya kupata ajali ni kubwa kuliko ukiendesha gari ukiwa na confidence. Huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tunao uzima wa milele ndani yetu.
Huo uzima wa milele ndio unaotupa ujasiri mbele za Mungu. Uzima wa milele maana yake tunaye Mungu ndani yetu. Tumemwamini Mungu na mwanaye pekee aliyemtuma Yesu Kristo. Na alichotumwa kufanya kama mtumishi akafa akafufuka kwa ajili yetu, tunaiamini hiyo kazi. Perfect, niko kwenye mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Wakristo wengine wakisahau wakalala bila kuomba, yaani Mkristo siku hiyo anaweza akateseka vibaya. Kwa nini? Anajua akisahau kuomba akalala amemkosea Mungu. Come on. Anajua amemkosea Mungu. Mkristo anaanza kuteseka, amesahau tu kuomba. Mwingine anasema lazima niamke saa 6 usiku kabla nigawe siku. Ni vizuri kuamka usiku kuomba, lakini mimi nikiwa nimechoka I sleep, na nikiamka asubuhi sina hukumu asubuhi. Lakini Wakristo wangapi leo wakisahau kuomba wanaamka wakiwa na hukumu? Alafu kwa sababu ya imani hiyo adui anapata nafasi. Usiku anateswa na ndoto mbaya, sio kwa sababu Mungu anawaletea ndoto mbaya, ni kwa sababu amempa ibilisi shetani, kwa sababu anaamini Mungu anawalinda kwa sababu aliomba. Hivyo vigezo vinawaingiza kwenye tabu zaidi, vinawaingiza kwenye shida ya kutosha, maisha yao yanakuwa mabovu. Love is natural. Love is natural. Unajua ukiwa na upendo wa Mungu ndani yako, ndugu yangu, huwezi kulazimishwa kutoa sadaka. Huwezi kulazimishwa kusaidia watu. Ni nguvu inayotenda kazi ndani yako. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yako na Roho Mtakatifu. Hata kama kanisani kwenu wamekwambia toa fungu la 10, unaweza ukatoa, lakini haikufungi. Unaweza ukaenda ukakuta mtu mwenye shida bado ukamsaidia, kwa sababu you are in control by the spirit of love. Hallelujah. Kwa hiyo ni muhimu sana tuliangalie. Anasema katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili, pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Kwa maana hofu ina adhabu. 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 Kwa kila mwenye hofu ndani yake kuna adhabu tayari. Kwa ile kujitahidi kushinda adhabu, wanaanguka kwenye wingi wa makosa mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Nisikilize vizuri. Mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Ndio maana hatukupokea roho ya hofu, tumepokea roho ya upendo na moyo wa kiasi. Tumepokea roho ya upendo na moyo wa kiasi. Maana yake we are full of love. Ndio maana hapo kama hujaupokea huu upendo wa Mungu, hata kupenda ndugu zako na wengine, you try and struggle. Unafanya makosa mengi zaidi. Ndio maana Yohana anasema hivi, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo achana na hao watu wanaokoti Proverbs, Mithali 8:17, nawapenda wale wanipendao na watafutao kwa bidii wataniona. Huyo sio Mungu alikuwa anaongea. Soma kuanzia 1. Sababu hatumtafuti Mungu ili atuone, ametutafuta yeye. We are not seeking God. God has been seeking man. Ngoja nikwambie, anayemkimbiza mwingine kati ya Mungu na mwanadamu ni nani? Aliyeacha enzi yake kati ya Mungu na wanadamu ni nani? Je, ni sisi ndio tumetoka tukamfuata Mungu au Mungu ametoka akatufuata? Ni nani aliyeamua kuja kufa? Ni sisi ndio tumeandika barua, Mungu naomba uje ufe kwa ajili ya dhambi zangu, au Mungu aliwaza akaplan akaja akafa kwa ajili ya dhambi zetu? Ni sisi au ni yeye? Ndio maana soma mifano mingi ya Yesu. Habari watu wenye dhambi wanatambulishwa hivi, shilingi iliyopotea. Hakuna shilingi inayojitafutaga. Ni mwenye shilingi ndio anayotafuta. Kondoo aliyopotea. Hakuna kondoo inayojitafuta. Ni mwenye kondoo ndiye anayetafuta kondoo. Mungu ndiye anayekukimbiza. Mungu ndiye anayekutafuta. Mungu ndiye aliyekupenda kwanza.
Huna ujasiri wa kumpenda, huna chochote cha kumfanyia Mungu ili akupende. No. Mungu alijitutumua mwenyewe. Mungu alijipendekeza. Nikisema hata upendo naona unaweza usielewe. Alijipendekeza mwenyewe kumtafuta mimi akakutafuta wewe. Hiyo ni kazi aliyofanya mwenyewe. Sisi tunashtuka, ala, ulikuwa unahangaika kunitafuta mimi? Nilikuwa nakutafuta wewe. Basi nimekubali, niko hapa Baba. Wakristo wanatakiwa wajae maisha maombi ya shukrani kwa sababu upendo Mungu ndiye aliyekuwa anahangaika kuwatafuta wewe wao. Angalia tangu zamani kupitia Musa, kupitia manabii, kupitia Zaburi, Mungu alikuwa anawaza jambo moja tu, amwokoe mwanadamu. Huu ni upendo wa ajabu sana. It's none of our business. Love of God is received, is not earned. Nisikize vizuri. Upendo wa Mungu unapokelewa, haulipiwi. You don't work for God to love you. You stand there and receive the love of God. Relax. Hallelujah. Hii ni muhimu sana watu wa Mungu. Hii ni muhimu sana. Hii ndio inayokufanya ushinde dhambi. Hii ndio inayokufanya ushinde mambo yote yanayokutesa. Jitihada zimetuua. Zimetufanya tu Wakristo tusio na matunda. Jitihada. Na tunamkosea Mungu zaidi. Siku moja alikuwa anamsikia mama mmoja analalamika, anasema nashangaa sana. Anamlaumu Mungu. Nashangaa sana. Mimi sijui hata huyu Mungu gani. Yaani nimetoa mafungu sikosagi kutoa fungu la 10. Lakini biashara yangu imeharibika. Huyo Mkristo anaanza kurudi nyuma. Actually hakuwahi kuwa mwamini kwa sababu alikuwa anategea matendo yake. Kwa hiyo anaamini biashara yake imekufa, Mungu atakuwa anawajibika. Sasa haya ni mahusiano gani? Well, biashara inaweza ikafa kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya mismanagement, kwa sababu ya kutojua taratibu, kwa sababu ya mambo mengi pia, kwa sababu ya fallen world, pengine adui ameharibu biashara yako kwa sababu nyingi. Lakini kwa sababu hatujui moyo wa Mungu ambao umefunuliwa kwa kifo cha Yesu Kristo, tunashikilia mistari mingi ya Agano la Kale ambayo hatujui kuyatafsiri. Sababu tafsiri nimekuwa nikifundisha namna inavyotafsiriwa, matokeo yake tunaanza kuingia kwenye shida, mahusiano ambayo ni ya kinafiki. Sikiliza, ndio maana sifundishage habari za jehanamu, kwa sababu najua mtu ambaye yuko kwenye Ukristo kwa sababu anaogopa jehanamu hampendi Mungu, anaogopa jehanamu. Lakini mtu ambaye unasogeza jehanamu alafu akampenda Mungu bila hata akiambiwa jehanamu haipo, mtu huyo ana upendo wa dhati kwa Mungu. Mtu anayempenda Mungu bila hofu ya jehanamu, mtu huyo ana upendo wa dhati kwa Mungu. Ndio maana nikwambie ukweli tu, kuna Wakristo wengi leo ukiondoa jehanamu wanarudi nyuma, maana sio Wakristo, sio mali ya Kristo. Wako artificially, not naturally, ndani ya kanisa linaloitwa kanisa, lakini sio Wakristo. Watu wengi leo ukifuta jehanamu ukasema concept ya jehanamu ikatolewa kwenye maandiko au concept ya adhabu ikatolewa kwenye maandiko, Ukristo una collapse. Ukristo unaisha. Ni sawa tu na kumkuta, kwa mfano, ukimkuta mtu ambaye ameacha uzinzi kwa sababu anaogopa ukimwi, huyo ni mzinzi tu, lakini anaogopa ukimwi. Lakini kwa mfano ukimwi haupo na mtu huyo hazini, unajua chaguo la huyu mtu ni perfect. Sasa kwa sababu wengi ni artificial Christians, ni kama wale yule mwana mwingine wako kwenye mazingira alafu wanajitahidi kufanya mambo kadha wa kadha na Mungu huoni. Ni kama tu yule Farisayo kwenye Luka 18 mstari wa 9. Alikuwa anasema, ni kama anamwambia Mungu, nisikilize Bwana, ninatoa fungu la 10 ya mapato yangu yote, ninafunga mara mbili kwa juma. Ni kama vile nisikilize sasa maombi yangu. Hiyo ni ignorance. Unaikwepa neema ya Mungu, unakwepa rehema za Mungu, unakwepa upendo wa Mungu, unaweka jitihada zako mbele. Kufunga ni kuzuri, kutoa ni kuzuri, lakini motive ndiyo mbaya. Maandiko yanaitwa hivi, Kristo alipokufa alitutakasa pia kwenye matendo mafu.
Matendo mafu, ndugu zangu, sio matendo mabaya. Matendo mafu ni matendo mema ambayo motivation yake ni kutafuta kitu kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, nikimpa mke wangu zawadi ili awe mke wangu, nakuwa napoteza kwa sababu she is my wife already. Lakini nikitoa sadaka ili Mungu anipende, nakuwa nakosea kwa sababu Mungu ananipenda tayari. Kwa inaitwa mafu kwa sababu they are useless. Useless where? Mbele za Mungu. Najitahidi kukilipia. Imagine unaenda dukani kulipia zawadi ambayo umepewa bure. Unapewa bonus, unalia, nataka kulipia. Nataka kulipia. Lazima utakuwa una shida. We don't earn salvation. We don't earn his blessing. We receive freely. Ndio maana kuna lugha inaitwa nini? Neema ya Mungu imefunuliwa. Neema kwa Kiingereza ni charis. Charis ndio tunapata neno charisma. Charisma maana yake ni gift, something given freely. Hallelujah. Kwa hiyo kadri ambapo tunajifunza upendo wa Mungu, we walk away from sin. We stop sinning. We stop, tunaacha kujitahidi. Lakini imagine Wakristo wangapi leo hawana amani? Na anapokosa amani anakosea zaidi. Nyumbani atapiga watoto, atamtukana mke wake, atamtukana mume wake, kwa sababu hana amani, kwa sababu mahusiano yake na Mungu hayako safi. Kwa nini hayako safi? Ameingilia mlango ambao sio Yesu. Ameingilia mlango wa jitihada zake. Anatumia sadaka zake. Ndio maana nawaambiaga Wakristo, tuache mambo ya kushika sadaka alafu tunaomba tumeshika sadaka, Mungu asikie sadaka aongee kupitia sadaka. Come on. Why do you use a third party to talk to God? Siku hauna sadaka unaongeaje na Mungu? Kama Mungu hawezi kukusikia kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo, Mungu hatasikia chochote tena. Sababu ndani ya Yesu Kristo Mungu alikuwa ameweka kila kitu kinachomhusu yeye. Kila kitu kinachomhusu yeye aliweka ndani ya Yesu Kristo. Kujitahidi kufanya kitu chochote nje na alichokifanya ndani ya Yesu Kristo kwa ajili ya kuhesabiwa haki, kwa ajili ya kusamehewa dhambi, kwa ajili ya kukubaliwa mbele za Mungu, kwa ajili ya kupata baraka za Mungu. If you try to do that, mimi naambiaga watu, I give because I am blessed. I'm not trying to secure a blessing. I am blessed already. Ni baraka gani iliyo kubwa kama Mungu kukaa ndani ya mtu? Ndio maana baraka ya Ibrahim ni Mungu kukaa ndani ya mtu, kama hujawahi kujua. Nenda kasoma kwenye Galatia 3:13. Na ngoja nimalizie na huu mstari wa Galatia 3:13. Baraka ya Ibrahim ni Mungu kukaa ndani ya mtu. Hiyo ni baraka kubwa sana. Galatia 3:13. Nitamaliza hapa. Hakuna baraka kubwa kama Mungu kukaa ndani yangu. Oh, this is powerful. Hakuna baraka kubwa kama Mungu kukaa ndani yangu. Hata kama watu wote hawataki kuhubiri, always know. Baraka, Mkristo sio mtu anayetafuta baraka. Mkristo ni mtu aliyebarikiwa. Mwamini ni mtu aliyebarikiwa. Mungu amekaa ndani yake. What else do you lack? Mambo mengine ni maamuzi tu ya kimaisha. Plan, choose, pray about it, push it. Lakini it's not about sijapungukiwa. Ngoja nisome Galatia 3:13. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Mstari wa 14. Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo. Angalia, katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa ahadi ya Ibrahim inayotajwa hapa ni ahadi ya Roho. Angalia, you are richly blessed to be filled with God, to be filled with the Spirit. Hallelujah. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kufunua nguvu na ushindi ulio ndani ya Kristo, ambao ushindi huo umedhihirishwa ndani yetu katika jina la Yesu. Kila aliyesikia habari hii, ndani ya moyo wake kuna ushahidi ya kwamba kuna kitu unakifanya ndani yake. Hii itamsaidia kutembea katika ushindi, maana tunatoka ushindi hadi ushindi, na sisi sio watu walioshindwa. Kwa neema yako kila mtu aliyesikia, tunajua kuna nguvu ya kumsaidia wakati wote pale alipo. Malaika wako wafanya kituo kwa ajili ya kuwazunguka na kuwasaidia. Katika jina la Yesu, neema yako iliyo kuu inamsaidia kila mtu aliyesikia habari hii, ikajengeke ndani ya moyo wake, ikawe na uzima ndani yake.
Ikadhihirishe kazi aliyofanya Kristo ndani yake katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Nimefurahi kuwaona leo. Tutaonana kesho saa 3 usiku. I'm very happy kwa ajili yenu. Mwinjilisti Amos, Mungu akubariki sana, nimefurahi kuona. Florence Msaki, Kosi darasani, Mungu akubariki sana. Rafiki zetu wengine, Dawson, Mungu akubariki sana. Kazi yenu ni njema. Kwa hiyo ninaamini tutaonana tena kesho kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa neema ya Mungu ipo juu yenu. Na ukiwa na jambo lolote utatumia namba yangu ya simu ambayo iko kwenye page hii, alafu tutawasiliana. Ukiwa na swali pia unaweza ukaniandikia, nita address kwenye channel hii au kwenye muda huu wa kufundisha. I love you guys. See you tomorrow. Amen.